Hamjambo tena. Basi kwanza mimi nataka niseme poleni sana kwa wale watu walikuwa wanaishi hapa, manyumba yao imeharibika, imebebwa na maji, mali yao imeharibika. Nasikia sufuria na sahani na blanketi pia na mattress imepotea. Lakini mimi nataka niwaeleze hivi, haya mambo yametokea hapa, yametokea katika sehemu nyingi ya Kenya na duniani kote. Hii mvua ni mvua ambayo imeletwa na matatizo ya mambo ya kubadilika kwa hali ya mazingira duniani. Lakini hata na hivyo, mimi nimekuja hapa ili watu wa Kiamaiko, watu wa Nairobi na watu wa wale sehemu zingine zote wajue ya kwamba serikali ya Kenya itasimama na wao kidete hata katika matatizo ambayo mko nayo hapa. Mnanielewa? Mimi nataka niwaambie mambo manne. Hii janga ambayo imetupata hapa, wananchi wengi wamepoteza mali yao, kuna wale wamepoteza maisha yao, kuna wale wamepoteza mambo mengi, na mimi nimekuja hapa kuwaambia wale wote mliopoteza mali yenu, mjue ya kwamba serikali ya Kenya mlioichagua itasimama pamoja na nyinyi. Ya kwanza, mimi nataka niwaambie hakuna mwananchi atalala njaa, hakuna mtoto atalala njaa. Tutalete chakula ya kutosha, kila mwananchi apate chakula mpaka pale kila mtu atakuwa amejipanga na vile mambo yake yanaendesha kawaida. Kwa hivyo mimi nataka niwatangazie, tumeweka pesa ya kutosha ya kununua chakula na chakula tumenunua ya kutosha, na kila mwananchi ambaye ameathirika hapa Nairobi na Kenya mzima watapata chakula ya kutosha mpaka pale tutahakikisha kila mwananchi amejipanga na vile maisha yake inasonga mbele. That is number one. Jambo la pili, mimi nataka niwashukuru wananchi wa hapa Kiamaiko, wananchi wa sehemu mbalimbali hapa Nairobi. Nyinyi wakati mliona shida hii imekuja, hamukungojea, kwa sababu kama mngengojea wananchi wengi wangepoteza maisha yao. Nyinyi wenyewe mlijitolea, mkahamisha mali yenu, mkahamisha bidhaa yenu, na mimi nataka niwaambie pale mumehamisha mali yenu, tutahakikisha kwamba mtaishi pale mpaka tupate mahali ambapo mtahamia, ndio kila mwananchi awe na mahali ya kulala. Nyinyi mnanielewa? Ya tatu, mimi nataka niwaambie kuna watoto wetu ambao wanasoma, mashule yao imeharibika. Mimi nataka niwatangazie hapa Nairobi, serikali tumetoa shilingi bilioni 1 ya kujenga mashule yenu upya. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Nairobi na kila mtoto wa sehemu zingine za Kenya wanarudi shuleni pale tutakapofungua shule, wapate shule yao iko sawasawa, ndio mtoto wa Kenya asikose mahali ya kusoma. Jambo la nne, wananchi wa hapa Kiamaiko tunaelewana? Wale wote mali yenu imebomolewa hapa na hii maji, si namna hiyo? Mimi nataka niwasihi, kwa sababu wengi wenu mumetoa mali yenu kwa hiari. Mimi nataka niwahakikishie kwamba tutawapangia makao mbadala, na mimi nataka munisikize vizuri. Watu wetu wa Provincial Administration, National Government Administration Officers, wakisaidiana na wanajeshi, wakisaidiana na NYS, wakisaidiana na askari wetu, wale wote households 40,000 hapa Nairobi ambayo wamehamishwa kwa sababu ya safety yao, kila boma Serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali. Nyinyi mnanielewa? Nataka munisikize tena kwa makini. Nataka munisikize kwa makini. Mimi nimesema kila boma ambayo tumehamisha hapa, tumeandika majina yenu, na tutahakikisha ya kwamba wale walikuwa wanaishi hapa, kila boma, kila nyumba, tutawapatia pesa ya kutafuta mahali ya kurent for the next 3 months wakati serikali inapanga vile mambo yenu itashughulikiwa. So every household of the 40,000 households that have been displaced in Nairobi County, every household is going to be paid 10,000 shillings so that they can find alternative accommodation as we plan for their future as a government, so that every Kenyan has a home and a place to call home. Tumeelewana? Na nimesema hiyo pesa haitakuliwa na mabwenyenye. Wale watu wakijaribu hiyo Kiswahili watakutana na mimi. Nimewaambia wakora na wafisadi na wezi, mambo yao ni matatu. Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana? Jambo la nne, nataka mnisikize tena kwa makini. Sawa sawa. Hii riparian reserve yote hii riparian reserve yote, mahali wananchi wameondoka. Sasa tutakuwa na mpango ile niliwaambia, mpango ya housing ambayo itasaidia sisi hawa wananchi wanaishi katika slums, na tuko na wananchi zaidi ya milioni 7 Kenya wanaoishi katika slums kama hizi, na ndio nilisema lazima tuwe na mpango ya serikali, na ndio nikaanzisha hazina ya housing. Watu wengi walikuwa wanapiga kelele, lakini mimi nataka niwaambie hivi, kupitia hiyo mpango ya affordable housing, hiyo hazina ambayo tumeanzisha sasa hapa Kiamaiko, hawa watu wametoka hapa, wiki hii tunatangaza kandarasi ya kujenga nyumba 5,000 ambayo itafaidi watu ambao wametoka hapa, wao wataenda kuishi kule. Nyinyi mnanielewa? Kule Kibera tunaweka nyumba 5,000. Hapa Kasarani Mwiki tunaongeza nyumba 10,000. Wiki hii peke yake tunatangaza ujenzi wa nyumba 20,000 ambayo itasaidia watu wa Nairobi ambao wanaishi katika vitongoji duni kama hii, ili tuhakikisha kwamba every citizen anaishi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, ndio tuwache wananchi wetu wasiishi katika makao kama haya ambayo yanabebwa kila wakati na mafuriko. Tumeelewana jameni? Mimi nawauliza, nikiwapangia tuwajengee nyumba, si kila mtu atahama sehemu hii tuhamie kwa manyumba mzuri iko sawa sawa? Mnakubaliana na mimi? Tumekubaliana? Hebu nione wala wanasema tumekubaliana, tutatembea namna hiyo. Mimi namwambia huyu bwana Charles Hinga, huyu Charles Hinga ndio permanent secretary wangu wa mambo ya manyumba. Sasa wewe bwana Hinga, kabla ya Ijumaa hii unatangaza nyumba, ujenzi wa nyumba hapa Nairobi, tukianza na Kiamaiko hapa, nyumba 20,000 ambayo tutasaidia hawa mafamilia wametoka humu wawe wa kwanza katika program ya social housing. Hawa pia wapate mahali ya kuishi kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Sijui kama tumekubaliana jameni, tumeelewana? Alafu vile vile hapa nimewaambia mambo ya chakula itakuwa ya kutosha. Pale nyuma wananchi wakihamishwa vile wanahamishwa hapa, walikuwa wanapelekwa mahali ambapo hawajui, na niliwatangazia hakuna mwananchi tena atahamishwa kiholela. Tutakuwa na mpango. Mwananchi kama anaondoka hapa, tunajua anaenda kukula nini, tunajua anaenda wapi, na tutapanga vile ataishi, kwa sababu hatutaki tena kisirani ya zamani ambaye mwananchi anafurushwa kama mnyama, anaenda watoto wake wanaishi mahali ambapo hakuna chakula, hakuna usafi na hata hakuna blanketi. Mimi nataka niwaambie tumenunua blanketi ya kutosha, Tumenunua mattress ya kutosha, tumenunua chakula ya kutosha, na vile vile tutawapatia pesa ya mahali ya kuishi, kwa sababu nyinyi ni Wakenya na hatutaki mwananchi ama mtoto.